Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu haitaruhusu mwanafunzi yeyote kupata mkopo kwa njia ya udanganyifu na kuwafanya wengine kukosa fursa hiyo. Alitoa kauli hiyo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, mjini Unguja.
Na wengine ambao hata wanachukua mkopo lakini kimsingi ni ile ubinafsi, lakini hawakuwa na uhitaji. Hizo fedha wangeweza kuachia watoto ambao hawana uwezo kiukweli kweli. Kuna watu wengine mpaka wanadanganya, yaani anaandika labda mzazi wake, wengine hata walikuwa wanajipa uyatima. Mpaka siku hizi imebidi tuwe tunafuatilia vyeti ili mtu akisema yatima tujiridhishe, lakini watu walikuwa wanafika mahali wanadanganya ili wapate mikopo. Kwa hiyo mimi niombe tu tuwe na uzalendo, tuangalie kwamba mikopo imewekwa kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Kwa hiyo wewe kama uhitaji, huna ulazima wala huna sababu ya kwenda kuchukua. Tuachie watoto wa Kitanzania ambao bila huo mkopo hawezi akasoma kabisa. Lakini ni wasii wale ambao wanamaliza, tuwatazame wenzetu ambao wako huku nyuma, tufanye marejesho ili tuweze kuwasaidia na wao pia waweze kukopa, kwa sababu wakirudisha kwenye kile chungu, wala zile fedha serikali haichukui hata senti 5.